Takwimu za ajira kwa watoto hapa nchini zinaonyesha watoto milioni 4 wanatumikishwa katika kazi mbalimbali, sawa na asilimia 29 ya watoto wote nchini, hali ambayo inaonyesha suala hilo bado ni changamoto kubwa. Kutoka Tabora, Pendo Salu ana taarifa kamili.
Watoto wengi wamekuwa wakitumikishwa zaidi katika shughuli za kilimo, migodi na hata kazi za nyumbani, hali inayosababisha kukosa haki zao za msingi ikiwemo elimu.
I feel sad and upset when I think about the conditions in which many Tanzanian children grow up. Many of them do not have the opportunity to go to school. They are forced to work and to help their families to survive.
Umaskini unatajwa kuwa ni moja ya sababu inayochangia utumikishwaji kwa watoto.
Tatizo ni shida la ajira, njaa kali, watu wanahangaika, so wengine wanatumia watoto wao kwa ajili ya kujipatia riziki.
Hata hivyo, serikali nayo imeendelea kupinga vikali tabia hizo za utumikishwaji kwa watoto zinazofanywa na baadhi ya wananchi.
Ni marufuku katika mkoa wa Tabora watoto kutumikishwa katika mashamba ya tumbaku, ni marufuku. Hiyo tunaisema wazi, tukiwakamata tutawapeleka ndani na kwenye vyombo vya sheria. Tutakamata wazazi, tutakamata facilitators wote wanao facilitate mpango.
Katika kukabiliana na changamoto hii, Shirika la Kazi Duniani ILO limeendelea kutoa elimu kwa wadau mbalimbali hapa mkoani Tabora, ambapo watoto wengi wamekuwa wakishindwa kumaliza masomo kutokana na kutumikishwa hasa katika shughuli za kilimo cha tumbaku. Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Pendo Salu wa Channel 10.